Inatakiwa kwa Waislamu wote kujitahidi katika sampuli za ibada katika mwezi huu mtukufu, min salati nafila, sala za sunna, wa qiraati alquran, na kusoma Quran, bitadabburi, kwa kuizingatia, wataaqul, na kuifahamu, walikthari min altasbih waltahlil waltahmid waltakbir, kukithirisha kusema subhanallah na kusema la ilaha illa Allah na kusema alhamdulillah na kusema Allahu akbar, walistighfar, na kuomba maghfira kwa Allah, waddaawati shar'iyya, na dua za kisheria pia, walamri bilma'rufi wannahyi anil munkar, kuamrisha mema na kukataza munkar, wad'awati ila Allahi azza wa jalla, na kulingania kwa Allah azza wa jalla, wa muwasati alfuqarai walmasakin, pia inatakiwa kuwasaidia mafukara na maskini, walijtihadi fi birri alwalidain, kujitahidi katika kuwafanyia wema wazazi, wasilati rahim, na kuunga kizazi, wa ikrami aljar, na kumkirimu jirani, wa iyadati almarid, na kuwamkua mgonjwa, wa ghairi dhalika min anwa'i alkhair, na nyinginezo katika sampuli za kheri. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam fi alhadith, yandhuru Allahu ila tanafusikum fihi fayubahi bikum malaikatahu fauru Allaha min anfusikum khaira. Allah anaangalia kushindana kwenu katika mambo ya kheri, halafu anajifaharisha kwenu nyinyi na malaika wake. Kwa hiyo muonyesheni Allah kheri kwa nafsi zenu. Fa inna shaqiya man hurima fihi rahmatallah, kwani muovu ni yule mwenye kunyimwa katika mwezi huu na rehma ya Allah.